Bwana Musa, wacha hasira bwana. Ai, mambo yenyewe mambo ulevi, unaweka chuki ndani ya moyo. Oh. Nani singiziaga makosa, hawe mwenyewe bwana ndo loleta uchokozi. Mimi mtu mtulivu, hazarastaman, sipendi vita. Aibu bwana, ilikuwa tumelewa sana. Mimi na beste yangu Musa jana tukagombana, tukakosana kwa hasira, pia vita tukapigana. Sasa mpaka leo Musa anaweka chuki, na mambo yenyewe ni mambo ulevi wa mnazi. Tukionana tukiwa macho makavu, yeye anaangalia kando. Nikimsalimia Musa, yeye ananinyamazia. Nikimsmailia Musa ananionyesha usongo sana. Nasema wacha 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 hasira, inapozidi naweza kuleta hasara, nakwambia, na haifai kabisa kujenga chuki moyoni.
Wacha hasira.
Musa, safisha roho, tuanze upya, tushirikiane upendo na umoja, mimi na wewe kitu kimoja, kunyamaziana makosa sana. Na kama nilikukosea kosea, pole sana Bwana Musa, moyoni mimi siweki chuki na wala sina ubaya na wewe, wewe ni wangu kufa kozekana. Tusitenganishwe na ulevi bwana, karibu kwangu tushinje koko, sahau yalopita na tuganga na kuja na tena, na ufungue moyo wako Musa, na uachilie upendo jisambaze. Tunapokosana ndo tunajifunza makosa, ndio still bado Mungu anatusamehe. Unaomba msamaha kila unapokosa, ukikosea utaki kusamehe, na wahenga walisema kufanya kosa sio makosa, kurudia kosa ndio makosa sana. Nasema wacha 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 hasira, inapozidi naweza kuleta hasara, nakwambia, na haifai kabisa kujenga chuki moyoni.
Wacha hasira.
Musa, safisha roho, tuanze upya, tushirikiane upendo na umoja, mimi na wewe kitu kimoja, kunyamaziana makosa sana. Hakuna jambo la kufurahisha sana kama mtu anapokuomba msamaha, sio tu kwa sisi wanadamu pekee, bali hata kwa malaika na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Leo iweje wewe ndugu anakuomba msamaha, unamsikiliza shetani, unataka kulipiza kisasi, na siku wewe ukikosea una expect nini? Si ungetaka tena sana watu wakusamehe? Sasa jifundishe kusamehe, ndio utasamehewa. Jifundishe kuongea, hautakosewa heshima. Na usiwadharau wadogo, kumbuka wao wanazeeka. Kesho unapoanguka nani atakayekuinua? Hata kama una mali usituoneshe watu kiburi. Juu wangapi walikuwa juu na sasa wameshuka, na tuliokuwa chini tunapanda higher levels. Tunapenda sana upendo, amani na umoja, cause wote sisi watoto wa baba mmoja. Matiti ndo tulinyonya mama mbalimbali, eh? Sasa kama sisi kwa sisi tunachukiana Musa, je, kweli sisi tunaweza kumaliza fisi pepo ashinde juu? Haina maana na ni upuzi kabisa. Tunaishi nyumba moja na bado sisi ni maadui. Ai ai, ndio maana sana sana mandugu rogana bwana tete. Nasema wacha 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 hasira, inapozidi naweza kuleta hasara, nakwambia, na haifai kabisa kujenga chuki moyoni.
Hasira.
Musa, safisha roho, tuanze upya, tushirikiane upendo na umoja, mimi na wewe kitu kimoja, kunyamaziana makosa sana. Ah, Hinzano Love. Mwenyezi Mungu mrehemu Sir Malcolm P. Hapana sahau Dr. Mbogo, International Constructor, eh? Ai, salimia mimi Rasi Steve pamoja na Kilifi Stars wote, na hapana sahau mzee Pekele mwenyewe, mfanyi biashara mashuhuri, eh? Ai. Ah, Julius Omega, si wote sisi watoto wa baba mmoja. Hata ex Masao ukimuuliza atakwambia Musa ndo alianza uchokozi, na mwanadamu sio kisiwa, hupungukiwa. Utakaponihitaji nitakuwepo. Mwanadamu sio kiwati, siwa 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 siwa, hupungukiwa. No man is an island. Sounds of brother love. Hey, hey, hey. Freetown Studio ndio tunatolea hasira.